Huu ni mwendelezo wa michuano ya Kombe la Dunia. Tunaendelea kupa updates ya kila kinachojiri. Leo kunaanza kupigwa michezo ya nusu finali, Croatia akiumana na Argentina, mchezo ambao utakwenda kuchukua hatamu na tutegemee nani ya kwenda kutinga hatua ya fainali. Kesho panapo majaliwa tutakwenda kushuhudia mchezo wa Morocco dhidi ya Ufaransa. Niko na Ramadhan Mbwaduke hapa. Lengo ni kukupa chambuzi yakinifu kwenye kila kinachojiri na hopefully una vingi vya kujifunza na kusikia hapa kitakwimu na kimbinu zaidi michezo hii inakwenda kuwa ya namna gani. Hii ni Mpenja TV, subscribe, bonyeza alama ya kengele. Tunapodhamini mnono na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania, avunja bei. Tuko na Johnson Traders, Merere Sportswear, pasina kuwasahau Mpenja Baba Shop na Njoo Kariakoo 2020. Mimi ni Diego, nyuma ya kamera ni Wilvin Trent. Tuzungumze naye. Bwana kaka, hali?
Ase Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Sijui wewe Sheikh Hussein.
Mimi mzima, kwako?
Kwangu mimi inaenda vizuri kwa sababu kwa sisi tunaofuatilia michezo kwa mara ya kwanza tunaona kwamba timu ya Afrika imefika nusu fainali ya kombe la dunia. Kwangu mimi hili ni jambo kubwa. Kwa hiyo Jumatatu kama jana naiona imeamka vizuri kwenye masuala ya michezo. Kwingineko namshukuru Mwenyezi Mungu niko fresh.
Sawa. Yeah. Tuzungumze kuhusu hii hatua ya nusu fainali ya Kombe la Dunia ambayo tunakwenda kuiona kesho. Mchezo wa kwanza wa kesho utakuwa ni Argentina dhidi ya Croatia. Tuanzie hapo kwanza. Tunakwenda kupata mchezo wa namna gani kitakwimu, kwa namna ambavyo Argentina amecheza michezo iliyopita na Croatia amecheza michezo iliyopita
Hapa haraka haraka mimi naweza kuzungumzia zaidi Argentina. Croatia inajulikana siku zote wao ni kama watu ambao wanafukuza mwizi kimya kimya. Miaka yote wao sio wagumzo kubwa duniani, lakini wanafanya maajabu kwa sababu katika fainali zilizopita zilizofanyika Russia mwaka 2018, kumbuka Croatia walifika fainali wakacheza dhidi ya Ufaransa. Hapo kabla hakuna aliyetarajia kwamba Croatia ya kina mkongwe Luka Modric pale kati anakichafua kwelikweli kwamba watafika fainali mwaka ule. Walifika fainali. Ilikuwa chupu chupu, ilikuwa waliipatia Ufaransa game nzuri sana, japo mwisho wa siku Ufaransa walibuka mabingwa, lakini wao walikuwa ni wana fainali. Msimu huu mwaka 2022 pale Qatar ni mwendelezo wa yale yale. Hapo kabla wewe mwenyewe unajua Hussein, mataifa yanazungumzwa yalikuwa ni Spain, Ufaransa, Argentina, Brazil, hakuna ambaye serious kabisa. Pia Ubelgiji ilikuwa inatajwa, Uholanzi, hakuna ambaye alikuwa anahitaji serious Croatia. Afadhali hata England ilikuwa inatajwa, Maujerumani, hayo manchi makubwa makubwa. Wanaisahau Croatia ambayo msimu uliopita kwa maana 2018 walifika fainali. Lakini wao kama kawaida yao kimya kimya wakiendelea kuongozwa na yule yule mkongwe anazeka na utamu wake Luka Modric pale katikati akiwa na vijana kina Kovacic na wengineo. Waendelea kufanya vizuri na hatimaye wako nusu fainali. Wanaenda kukutana na Argentina. Sasa Argentina wanakutana nayo ni aina gani? Argentina ya kocha Lionel Scaloni nayo iko kivingine, wakitumia mfumo wa 4-3-3 mara nyingi, huku mwanzishaji wa matatizo yote pale kati kwa wapinzani akiwa mwenyewe Lionel Messi. Hawatabiriki, wanafanya vizuri sana, wako vizuri, wanamiliki mpira, wanafika langoni kwa wapinzani, ijapokuwa mguu wao wa kwanza ule mechi dhidi ya Saudi Arabia uliwapa akili kujipanga zaidi, kwa sababu kwenye makaratasi ilionekana kana kwamba Argentina wangeshinda kirahisi dhidi ya timu inayoshika nafasi ya 51 kwa viwango vya ubora wa FIFA, Argentina yenyewe ikiwa nafasi ya tatu kwa mujibu wa ubora wa FIFA wa tarehe 6 Oktoba. Lakini kilichotokea kila mmoja anajua. Argentina walimiliki mpira zaidi. Argentina walipiga mashuti 12, 6 on target. Saudi Arabia walipiga mashuti mawili tu. Mawili kwa maana ya on target na off target. Alafu hayo mawili ndio yakawa mabao. Kwa matokeo yake Argentina wakafungwa 2-1. Kwa hiyo baada ya pale Argentina wakaamka, wakawa sasa wanacheza kwa nguvu zaidi, kwa maarifa zaidi ili washinde. Na kweli hatimaye wamefika nusu finali. Na wamefika nusu finali huku Lionel Messi akiwa mpya mtamu kabisa.
kwenye kiwango cha juu.
Utafikiri yule Messi ambaye ndo kwanza anaanza kuichezea Barcelona miaka ile. Kwa sababu gani? Hapa tunapozungumza Argentina ukihesabu magoli waliofunga, kwa mfano, wafunga mabao 9. 9 waliofunga. Yani ukiondoa penalty shootout, mimi nazungumzia magoli yaliyofungwa, magoli 9. Messi amefunga 4. Ameassist 2. Kwa hiyo unaona hapa ana mchango wa magoli 6 katika magoli 9. Tena hapo kama unaangalia mechi vizuri unagundua Messi anatengeneza nafasi kadhaa ambazo bahati mbaya kina Lautaro Martinez, kina Alvarez, nyingine huwa hawazitumii vizuri, hawazitendei haki. Lakini yuko kwenye kiwango bora sana. Anafunga magoli 4, maana yake sasa ana magoli 95 katika mechi 170 kwa timu yake ya taifa Argentina. Sio kiwango kidogo.
Tuweke sawa hapa, ana magoli mangapi?
Amefikisha magoli 95 katika mechi 170. Sasa kwa kawaida vipimo, ukitaka striker awe mzuri, unachukua idadi ya magoli, unaweka chini idadi ya mechi, Ukipata 0.5 huyo mshambuliaji anakuwa ni wa kiwango bora kabisa, quality striker. Ukiona zaidi ya 0.5 wanaita world class striker. Messi ukichukua hesabu hizo, ukichukua 95 over 170, najua hesabu Hussein, najua unazijua za namna hiyo.
Nimelala.
Utapata zaidi ya 0.5. Kwa hiyo unakuta ni world striker, ni mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia. Cha maajabu ni kwamba Messi hatabiriki mule uwanjani. Wakati mwingine anakuwa striker, wakati mwingine kiungo mkabaji. Unamuona anavyochezea timu yake taifa. Anatokea kulia, anakuwa kama inverted winger kwa sababu mguu wake wa kushoto akitokea upande wa kulia, maana yake ni kwamba aingie ndani ya curve mpira, apige shuti mkunjo liwe bao. Lakini wakati mwingine anatokea kushoto kule ambako anakuwa ni orthodox winger, kwa maana kwamba unakuwa kwenye mguu wako wenye nguvu ndio huko kunakotokea, yani kushoto na mguu wake wa kushoto, anarudi nyuma zaidi kiasi kwamba anakuwa tunasema unplayable, achezeki, kwa sababu walinzi wa upinzani wanapata wakati mgumu kwake, hana eneo maalum umkabe. Wakati mwingine anakuwa deep, yani kwamba anarudi zaidi chini. Sasa mabeki wa upinzani kwa mfano mabeki wa kati wa pembeni wamfuate huku, maanake wanaharibu shape yao ya ulinzi. Matokeo yake wengine sasa wanatumia hizo nafasi, akiwemo dogo pale Enzo Fernandez yuko kwenye kiwango bora sana. Ukiangalia kina Otamendi wako vizuri. Sasa hili linaifanya mechi hiyo iwe nzuri sana, na kikubwa pia wanabebwa Argentina na kipa wao Emiliano Martinez anaendeleza ubora aliwapa Copa America. Nasema aliwapa kwa sababu mechi dhidi ya Colombia alicheza penalty 3. Lakini juzi tu hapa dhidi ya Uholanzi kacheza penalty 2 kama sikosei, ambazo ziliwasaidia mwisho wa siku Lautaro Martinez anapiga penalty ya mwisho, wanashinda, wanapita, wanawatoa Uholanzi. Kwa hiyo najikuta hii mechi ni ya kusimua, ni ya kuvutia, kwa sababu siku zote Croatia huwa hawajawahi kuwa na show ya kitoto. Show yao siku zote ya kibabe, japo hawazungumzi sana kabisa. Ukija kwa Argentina nimeshakwambia hapo. Tutamwangalia pale Lionel Messi. Kumbuka katika maisha yake ya soka mpaka sasa, ukiondoa kombe la dunia, makombe yote yanayostahili mchezaji kuchukua ashachukua. Kwa sababu kwa ngazi ya klabu akiwa na Barcelona ashachukua La Liga za kutosha, nadhani 8, ashachukua kombe la mfalme, ashachukua Champions League ya Ulaya, ashaenda Ufaransa ashachukua Ligi 1, ashakuwa Ballon d'Or, yani mchezaji mwana soka bora wa dunia mara 7, ni records, kwa sababu anamfuatia mpinzani wake karibu Ronaldo amechukua mara 5. Lakini kwenye kombe la dunia alikuwa ana mabao kabla ya michuano kwanza alikuwa na mabao 7. Lakini leo hii tayari ina maana ameshatimiza mabao 11 ambayo amempita hasimu wake Cristiano Ronaldo, ana mabao 9, kaacha michuano ile na mabao 9. Mbappe amefunga 5, sasa hivi ana mabao nadhani 10. Messi tayari ina maana baada ya siku zile kufunga, siku ile alifunga mawili, alifunga moja.
Alifunga goli moja.
Nadhani alifunga, nadhani ana mabao 10, 11 hivi, ambao ni rekodi nzuri kwake. Kwa hiyo unajikuta kombe ambalo analimisi ni kombe la dunia. Kwa hiyo ni ndoto yake kwamba akichukua kwa mfano hili atakuwa ametimiza makombe yote duniani kwa mwanasoka. Lakini sio hilo tu. Kule kwa Amerika ya Kusini ikiwamo Argentina, chukua kombe lolote wewe uhesabiwi kuwa ni gwiji. Si lolote si chochote kama hujachukua kombe la dunia. Ndio maana Maradona mpaka leo hii amekufa, lakini kuna watu, mimi na wewe Hussein, kwa kumcha Allah unaweza kusema kwamba anamkufuru Mungu. Wana majumba ya ibada ambayo imani yao ipo kwa ajili ya Maradona. Huwezi amini. Kwa sababu gani? Maajabu aliyofanya Maradona kuwezesha Argentina kutoa kombe la dunia mwaka 1986, likiwapo lile bao la wafunga England la mkono, wanaita bao la mkono wa Mungu. Sasa Messi amefanya mambo mengi ya kumfunika Maradona katika maeneo mengine. Kombe la dunia hapa ndio kikwazo kwake. Akilichukua hili, lugha itabadilika kuhusiana na mwanasoka bora wa muda wote kati ya Pele, Maradona, Messi. Mjadala kizazi cha sasa cha kina nini Hussein, mtakuwa na nguvu sasa kumweka Messi pale juu, kwa sababu Pele unaona sasa, Pele hujamuona, Maradona hujamuona, Messi unaona maajabu anayofanya.
Hata mimi nitalipigania hilo sana.
Ma records yanazungumza yenyewe. Kwa hiyo utajikuta haya ninayosema yanafanya ili pambano. Croatia ambayo kwenye viwango vya soka vya FIFA inashika nafasi ya 12 dhidi ya Argentina ambayo inashika nafasi ya 3, ni mechi ya kuvutia mno, sio ya kukosa.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni.
Baada hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, Au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.